Kuna watu wamekuzidi ubaya ila hawajawataja. Moyoni kuna jawa na huzuni kwa kweli. Napenda kitu kimoja. Unajua kwa nini vijana ni muhimu sana tumtumikie Mungu katika ujana wetu? Kwa sababu kumtumikia Mungu kwanza kuna faida. Ushanielewa? Yani kuna neema fulani unapata, kuna favor fulani unapata ambayo ni sio ya kawaida. Ushanielewa vizuri? Mkiniona mimi kuna sehemu mnanionaga hadi nyewe mnasema ile Eliud ameendeje hapo? Mambo ya Mungu hayo. Ushanielewa vizuri? Mama Rose Shaboka na baba ni watu ambao mimi nilikuwa nawaona Instagram. Sasa niwape ushuhuda. Kama muandike shauri lenu. Siku moja nikapokea DM ya mama, anasema huwa unanichekeshaga sana. Yaani yeye amesema namchekeshaga, mimi nilicheka sana. Alisema nikikuona tu mwanangu huwa nabarikiwa na wewe. Nikasema kumbe nawabariki watumishi wa Mungu. Ni haya haya mambo ya Farida. Mambo ya Farida. Unazijua heka heka za Farida? Utasikia hapana shemeji nitakudanganya. Sasa na kila nyumba ina Farida wake. Unaambiwa kuna yule dada mlimkutaga tu nyumbani, hamjui ni mtoto wa nani. Anakuwa mbea. Mama anaweza kaenda kuzika akasema mtakula wali, yeye anaanza anasonga ugali. Nilikuwa nachukiaga mimi. Siku moja hii nakumbuka, unajua mimi wakati mtoto hivi, msinione hivi, uzuri nimetoka nao mbali. Sasa mimi nilikuwaga ni moja kati ya wale watoto wako busy sana mwezi wa 7, kwa sababu walikuwa wanatuchukua kama watoto wa mbele. Sasa nielewa vizuri. Sasa siku moja tunakaribia kwenda kwenye harusi. Yaani tumeshajifunza step, na unajua zamani ndoa ndo maana zilikuwa zinadumu. Pete watu wanavalishiana ule wimbo, adui zangu nimewasamehe bure. Hey! Hao moyoni mwangu nimejaza msamaha. Unajua ile video si mmeiona? Yule Neema Mwaipopo anaanza anaruka. Jamani nilienda kuangalia ni parefu. Pale aliporuka Neema pale ule wimbo unavyoanza. Sasa mimi unajua tumejiandaa asubuhi. Tunajua kabisa hii harusi ni ya jioni. Sio unanielewa vizuri. Tuko busy, kuna huyo dada alikuwa anaitwa Rose ndo alikuwa anaongoza kwa kutupaka piko. Hey, Rose jina la mama. Sasa huyo Rose alikuwepo wa mtaani kwetu. Huyo ndo mtaalamu, kwa sababu piko ya zamani ukipaka sana kichwa kinavimba, mtu akikosea. Si mnakumbuka? Kwa hiyo anakupaka na kusimamia. Anaangalia juu anasema kanawe. Sasa tumeenda kupaka piko, tunasubiri jioni twende kwenye sherehe. Nashangaa amekuja mjomba wa Tukuyu ameingia ndani. Kwanza hakuleta chochote, jambo ambalo sio kawaida. Unaelewa vizuri. Akaingia ndani akauliza mama yuko wapi? Mama yuko ndani, akamuita dada yake wakaongea. Dakika mbili nikasikia mama analia. Kumbe amemletea taarifa wamefiwa. Sasa unajua ukifiwa wewe, mimi shughuli yangu ina shida gani? Amefiwa mama na ndugu yake, akaanza kunihusisha na mimi. Sasa Eliud, mimi naenda Tukuyu, inabidi ubaki na nyumba. Unaelewa ambavyo unajua kabisa kule soda ni moja moja, umeshajifunza step zote, huna kwa kuzipeleka, umekaa nazo. Si unanielewa? Alafu mama anaongea tu kirahisi huku analia, anasema tumefiwa, mjomba wako ameondoka. Anasema mama, si ni yeye. Mimi niache niende kwenye hii harusi. Mama akasema Eliud utabaki utalinda nyumba. Siku moja hivi ukubwani nikawa nakaa naiangalia ile nyumba. Sasa hivi nilikuwa nalinda nini? Kwa sababu kimsingi cha kuiba labda wangebandua simenti. Da, asante dada, wake up. Mungu akubariki. Asante sana. Mpigieni makofi jamani. Wanatoka mbali watu waitua. Sasa mimi mama anavyonishirikisha mimi nikawa nalia kwa uchungu. Anajua nalia kwa sababu amefiwa. Afu ananipiga begani, usijali ni mapenzi ya Mungu. Naambia mapenzi ya Mungu napishana na pilau. Unajua ukumbini sasa kitu kilichokuwa kinafurahisha watoto wadogo mnaanza kwa kuingia, alafu tulikuwa tunaingilia wimbo wa nani? Yaani harusi za zamani ndio maana zilikuwa zinadumu. Kweli mnaingilia wimbo walionizalisha wamenikimbia. Ule wimbo ni wa zamani ndio tunaingilia kama ma stage show. Tuko mbele. Tumefika, yani nikikumbuka ile feeling sasa nalia pale na waza. Ina maana leo nyama sina kisiri tena.
Na mama alikuwa akifiwa si ampiki, wanakuja wale majirani kuwapa pole, Mairiudi nini, wanamchangia hela. Sasa hamna feeling nzuri kama mama anakushika bega anasema mwanangu naondoka hii nyumba na kuachia wewe. Ah! Kwanza unaanza kumuona baba kama kijana mdogo. Yaani atakwambia nini? Si unanielewa vizuri? Wale wadogo zako wote wanakuwa watoto wako. Yaani kile kitendo, na wamama wa Kinyakyusa hata afiwe vikoba nakumbuka. Anaweza akaja akakwambia, baba tunaenda kuzika, nitarudi Jumanne, shika 5,000 hii kwa Mama Jessica utapeleka 2,000 kule nimeandika majina matatu. Alafu utamwambia mama yake Pendo anipe hela ya majina mawili nitampa. Unasema mama, si umefiwa na kakako wewe? Ana kumbukumbu. Sasa ukiachiwa nyumba kuna mamlaka fulani, wewe unaanza kuapply vitu anavyo apply mama. Sasa mimi na mdogo wangu aliyenifuata anaitwa Erika. Ah, unakuta siku hiyo saa 12 nazunguka ndani. Erika? Sasa unaitikeje? Be nani? Be kaka. Aha. Watoto wameoga. Wakati mama maelezo yake ni kwamba utakuwa unawaogesha watoto. Yaani niwaogeshe mimi wakati wa msichana yupo mdogo wangu. Unajua ile feeling ya kuchapa. Yaani sababu sisi tulichelewa kuweka umeme, mzee hela alichelewa kuwa nazo. Sasa kwa hiyo taa ilikuwa inabidi niwashe mimi. Mimi ndo naamua sebuleni pawe na mwanga au pawe giza. Yaani unaweza ukamtuma mdogo wako kalete unga. Kaka giza, unaenda kumwashia we pa. Umeshauona yeye unazima uchote afu njoo nao. Haleluya. Hey. Sasa unakuta wadogo wanafanya collect, roho inakuuma, utawachapa saa ngapi hawa, mama anaweza akarudi. Sasa nilimtengenezeaga mdogo wangu mmoja kosa. Nikatega koroboi. Unajua zamani? Nikatega koroboi ili aipunje na gauni izime. Nimtandike sasa. Sasa kumbe unajua ukipigwa na mdogo wako wa kike utangazi. Erika alining'ata, dada Mungu ubarikiwe. Dada wa mtaani kwetu, Danema. Ule mtaa lazima tubarikiwe. Mnaotoka Nzovwe mikono hivi tuone. Ah, lazima neema itufuate, mko wengi. Maana ule mtaa nao kwa usingizi wanalala we, tuliibiwa sisi kuku. Yaani hadi unajiuliza hawa majirani hawapo. Zingekuwa za kisasa sawa, lakini kuku za kienyeji zina kelele. Mtu anaiba afu asubuhi anavyokupa ushuhuda wa kijinga eti unajua kuna muda nikajua ndoto nilisikia kwe. Unamwambia ni ndoto gani unaota kuku, mhalifu mkubwa. Unakumbuka? Unajua, speaking of ndoto, kuna wale watu ni rafiki yako, wewe mwenyewe una mashaka na imani yake, lakini kila siku akileta anajifanya amekuotea kitu. Anakutoa tu kwenye reli, utasikia unatakiwa uanze kuombea issue ya mahusiano. Sasa ukimwangalia unamwambia we Lili, kweli Mungu aache kuongea na mama aposto akwambie wewe? Au ukimwona wewe Lili anavyokuambia, anamwambia kuna kitu nimeoneshwa. Sijui nikielezeeje, unamwambia kielezee hivyo hivyo Lili. Yaani nimeota kama tuko sehemu, mimi anajiweka kwenye mazingira mazuri. Mimi nilikuwa nimeshika hela. Ambia we Lili, ulishika hela gani Lili? Sasa ndoto mtu anavyokuelezea tu unaanza kuichambua na kujua hii ina uongo ndani yake. Unasikia, lakini ghafla kikaja kitu, sijui niseme ni kama kikapu ambacho sijui kilibeba, yani mule ndani kulikuwa kama wameweka kitu. Mama, ehe Lili, kikajeje? Kikaja katikati yako kikakuzunguka hivi. Sasa wewe kwa akili yako unamuuliza, ehe Lili, kilivyokuwa kinanizunguka wewe likaa wapi? Mimi kama nilipewa upofu fulani. Upofu gani Lili? Naomba mhalifu mkubwa wewe. Mimi ndo maana napendaga tunapokuwa tunasali wote tunajua kanisani, ndo maana wanapewa maono, yani linakuwa na mchungaji, kuna wazee wa kanisa, lakini kuna yule mtu aji kila siku kanisani ila wanakupatishaga moto. Umewahi kuwa unatoka ibadani afu mama akakusimamisha, mama mtu mzima anaitwa labda Mama Jessica, akishika, Eliud, mshirikishe sana Mungu. Hawa watu waliokuzunguka Sio wazuri. Ukiangalia sio wazuri, maana ni familia yako sasa. Maana, unajua mtu akikwambia hivyo unachanganyikiwa. Uelewi, ndo yale sasa ukiingia kwenye maombi. Unajuaga maombi ya wenge yale. Unaanza kuomba we chochote, Mungu nazungushia moto na uterezi. Moto na uterezi kwenye nini? Utakuja kuungua mwenyewe. Huo ndio uhalifu. Mimi nilikuwa na mbinu moja. Msa, kwa sababu mimi ni mchanga kiroho. Chochote ambacho ndakiona ndakuwa naenda kwa mtumishi nauliza. Sasa siku moja nikaota mzee amenunua gari ila ametutelekeza. Na mimi najua mzee hajui kuendesha gari, atatutelekezeje? Kumshirikisha mama. Sasa nikafuata kirasa, mama, unauelewa wa ndoto? Anasema baadhi baadhi. Nikajua tu naye bado kipimo chake kiko chini. Nikasema hebu nimshirikishe hivyo hivyo. Nikasema mama, hivi unajua nimeota nani ndoto baba amenunua gari afu ametutelekeza. Alicheka. Alisema mapato kuchoka wa Eliud. Hata yeye alikuwa ana imani hii ndoto ya uongo. Kwa sisi leo tumekuja hapa kama vijana, kuna vitu vingi sana tutafundishwa, sawa? Beba linalokuhusu. Na kila jambo lina mtu wake. Ushanielewa vizuri? Mimi nilijifunza ni kwanza sio kila ombi nitashiriki. Kuna siku kanisani huko ninakosali, zaka zile zinakuaga na namba, hawaandiki majina. Sasa mimi nilichanganya namba. Nikashangaa, mbona tangu nimeanza kutoa roho ya yani najisikia kununua majembe nikipita sehemu. Kule ni daa. Sasa nasema majembe ya nini? Kumbe natoa zaka ya mtu ambaye anaomba maombi ya kilimo. So, nani? Sasa sadaka ikienda pale inachochea, ina provoke muujiza. Kwamba Mungu mkumbuke huyu, siku nilinunua leki. Nimenunua leki nahangaika nayo kwenye bajaji wa saa tupaki mizigo. Mimi mwenyewe nikijiangalia, naipeleka wapi? So, kwa hiyo ninachotaka kusema, tuko hapa leo jioni ya leo. Watumishi wa Mungu watakuja hapa. Kila wanachoachilia kina mtu wake. Ushanielewa vizuri? Ndio maana wakisema pokea mchumba. Una uhakika una akili timamu za kuwa na mchumba? Sio kila kitu unanyakua tu. Utanyakua kituko. Ushai kumpeleka mchumba kwenu, mamako anakuambia mwanangu nimemuona ila njoo tuombe. Asanteni sana jamani, nipo hapa na mimi nataka nipokee kile walichotuandalia baba. Watumishi wa Mungu, karibu. Asante. Amen.
Kaka Eliud, kabla hujaondoka. Makofi kwa Eliud. Na kama hauna wivu kwa kaka Eliud, nyosha mkono wako tukamwombee. Hii ni neema, ni baraka kwa watu wa Mbeya. Vile ambavyo Mungu amemuinua kutoka huko chini, akakuinue na wewe katika jina la Yesu. Vile ambavyo yeye anajulikana kimataifa, elimu yako ikupeleke kimataifa. Kwa kuwa umehudhuria mkesha huu na kaka yetu Eliud wa Mbeya yuko hapa, neema na kibali chake kitashuka kwako na wewe utabarikiwa na utainuliwa. Tunakupenda kaka Eliud, tunakufurahia, tunakuhitaji tena na tena na tena na tena na tena. Endelea kuwa inspire vijana wengi, kwa sababu comedy yake anayoifanya unaona inamtukuza Mungu ndani yake. Endelea kufanya hivi na Mungu atakuinua sana. Asante kaka Eliud, asante sana. Makofi kwa kaka Eliud.